Juzi Irani baada ya kuweza kuwashambulia Israel, tulishuhudia Israel ikitoa vitisho vingi kwamba inaweza ikajibu mashambulizi yale ndani ya masaa 48 yajayo. Sasa hawakuweza kujibu kutokana na hofu ambayo wako nayo, kwa sababu hawamjui au wanamfahamu vyema kabisa kwamba Irani wa sasa ana ubora zaidi tofauti na Irani wa kipindi hicho ambacho wao wanamjua. Sasa yeye Israel pamoja na washauri wake Marekani na Magharibi wakawa ni watu wa kusita, lakini kuna za chini kabisa kwamba kipindi hichi ambacho wapo wana kama vile wanaogopa, ndio kipindi ambacho wanapitisha silaha zinaenda pale Israel. Ndugu zangu, kinachofuata mbele yetu kitakuwa ni vita ambayo Mtume kaitaja kwa jina la Malhama. Hii ni World War 3, vita vya tatu vya dunia, na ni athari kubwa. Hii ni ahadi ya Allah, kashaahidi kwa waja wake kutokana na yale ambayo yametangulizwa na mikono yetu. Basi Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, na hiyo ahadi Allah alishaiahidi katika, tukirejea katika ile kisa cha Nabii Luti katika Qur'ani, Allah anasema baada ya wale watu kufanya dhambi ya ushoga, Allah akasemaje? Na hii adhabu ninayowapa hawa watu wako hawa wanaofanya dhambi hii ya liwatu ushoga haiko mbali kwa wale wadhulumio wanaodhulumu wale wengineo wanaodhulumu. Watakaodhulumu kama hawa tutawafanyia yani adhabu kama hii ya maangamizi. Leo ndugu zangu, duniani dhambi ya ushoga imerejea, inafanywa bila shida na inatangazwa na inapewa haki na nafasi. Hii ndio maana halisi na ndio miongoni mwa sababu za kuweza kupata hii adhabu ya vita vya tatu vya dunia. Wewe uko Tanzania unasema mimi hivyo vita havitonigusa, mimi hivyo vita havitanihusu. Basi nikufahamishe ndugu yangu, hemu amka, acha kulala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema hivi vita athari zake sasa zitakazotukumba sisi wa Afrika, hatuna vita na mtu, hatuna ugomvi na mtu, sawa, lakini kitakachotupata sisi ni athari. Tutapata mitihani mizito, misukosuko, hasa kwa wale ambao wanakaa maeneo ya mijini hapa Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, wapi mijini, watapata misukosuko iliyokuwa mikubwa mno. Kwa sababu gani? Leo sisi wa Afrika tumetengenezewa mfumo ili tule tunategemea kutoka ng'ambo, tuwe tupike tunategemea kutoka ng'ambo, tufanye nini tunategemea kutoka magharibi na nchi zinginezo. Watakapoanza wale magharibi kupigana vita vya tatu vya dunia, muda wa kutuhudumia sisi, kutuletea mafuta, kutuletea chakula utakuwa hamna. Kutakuwa hakuna muda kama huo tena. Kwa kama unavyojua uchumi wa dunia unashikiliwa na mafuta. Mafuta akiwa hayapo, maana yake kila kitu kitapanda bei. Vitu vingi vitashindwa kuja mijini kutokana na gharama za usafirishaji au mafuta kutokuwepo. Kwa wale ambao wanakaa mijini watapitia ukame, shida, tabu. Mtume anasema atapita mmoja wao katika kaburi, atatamani yeye ndio angekuwa ndani ya lile kaburi kutokana na uzito, kutokana na ugumu wa wakati huo. Kwa ndugu zangu ambao mnasema mtoguswa, basi endeleeni kujiaminisha, lakini uhalisia ni huo, haitomwacha mtu salama. Na kingine tukumbuke, New World Order haitokuwa magharibi, haitokuwa wapi. New World Order itakuwa hapa hapa Afrika, hapa hapa Afrika. Kule kwao kutakuwa na magofu, kule kutapigwa mabomu mpaka patakuwa ni hamna mtu anayekaa kule tena Ulaya. Ndio maana wanajiandalia makazi pale Mashariki ya Kati, Israel. Na ndio maana wanatengeneza Afrika, wanataka Afrika iwe haina power, haina nguvu. Ili kuhakikisha Afrika haina nguvu, wanabadilisha wanaume wawe kama wanawake. Kipindi cha Firauni, Firauni alikuwa akiua watoto wa kiume anaacha wa kike. Lakini kipindi hichi hapa wenyewe hawaui, isipokuwa na kubadilishia mtoto wako awe shoga. Kisha kuwa shoga anakuwa kama Mwajuma nanili. Kwa anakuwa na maamuzi ya kiwanaume, ni kama mwanamke, sio ni kama demu tu anakuwa. Kwa wanachokifanya wao ni kuharibu wanaume wa watu ili waweze kuwadhoofisha kinguvu. New World Order itakuwa hapa hapa. Masihi Dajjal atajitokeza pale baina ya Syria na Iraq, atakwenda pale Jerusalem, lakini atatawala kipindi ambacho New World Order itakuwa huko Afrika. Kwa ndugu zangu, hii vita inatokea. Kutokea kwa vita sio shida.
Shida ni kwamba inakukuta ukiwa katika sehemu gani? Inakukuta ukiwa katika sehemu ambayo Mtume kaelekeza, au upo katika mazingira ya mijini? Kama uko katika mazingira ya mijini, ndugu yangu, basi jiandae kukabiliana na hali kama hii ya ukame, shida. Jitahadharishe, jiandae kabisa. Mawaidha kama haya ambayo ni muhimu sana kwa watu kuweza kufikiwa, lakini huwezi kuyasikia misikitini yakizungumzwa, huwezi kuyasikia walimu wetu wakubwa wakiyazungumza. Mimi nikiongea hapa naona kama jambo geni sana. Sio jambo geni, jambo limezungumzwa sana na Mtume mpaka anatoa machozi, subhanallah. Lakini huwezi kulisikia mashekhe wakidili nalo, huwezi kusikia mashekhe wakilizungumza. Huu ndio msiba mkubwa ambao tuko nao kiukweli katika kipindi hichi cha zama za mwisho.